Online TV.
Bwana, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ndivyo anaingia hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya utambulisho wa wachezaji mbalimbali waliosajiliwa msimu huu wapya na wale wa zamani. Ameingia kwa staili ya Kimasai Masai, na hapo ndivyo unavyotazama wakiwa wanamshangilia kwa staili ya kipekee yake pekee yake. Wamasai wametangulia hivyo kwa namna hiyo ambavyo natazama vazi wa aina tofauti kabisa ambao wengi pengine hawakutegemea. Semaji la Kafu au Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ambayo wanafanya sherehe zao hii leo za kuhakikisha kwamba wanafanya kumbukizi nzuri zenye maana kubwa na bora zaidi katika msimu huu.
Mavala, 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 Mavala yangu. Mavala.
Huyo ni Ahmed Ally akiwa na Wamasai hapo katika muonekano mpya kabisa, amevalia nguo za Kimasai na hivi ndivyo anavyokuja kwenye eneo hili kuja kufanya utambulisho wa wachezaji wa kikosi kizima cha klabu ya Simba kitakachoitumikia klabu hiyo mwaka wa 2024 na 2025. Na kubwa zaidi, ameingia katika muonekano mwingine. Mwaka jana aliingia na ngamia, lakini sasa ameingia kwa mwendo wa pole kwa staili ya Kimasai Masai, na hivi ndivyo Wamasai wanavyoburudisha hapo jukwaani wakiwa wanasubiri namna ambavyo atatambulisha wachezaji. Ni aina fulani nzuri na ya upekee ambayo ameifanya. Kila siku amekuwa akibuni mambo mapya ambayo amekuwa akiteka hisia za watu wengi sana katika ulimwengu huu wa soka kwa mambo mbalimbali ambayo ameyafanya. Yeye ndiye alianzisha msemo wa ubaya ubwela ambao sasa hivi umekuwa ni gumzo mjini na umetawala na umetumika katika maeneo mbalimbali, umesikika Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Afrika inatazama, Afrika inaelewa kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni uwanja ambao klabu ya Simba wanatumia kama uwanja wa nyumbani, pamoja na maboresho mbalimbali ambayo yamefanyika, japo ulifungwa kwa muda. Meneja wa habari na mawasiliano huyo, watu wameshamaliza kuimba wa Masai na sasa ni full shangwe katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wamefurahi kwa namna moja ambayo wanaona amekuja kwa na kitu cha tofauti kabisa kabisa katika Simba Day ya mwaka huu.
Wana Simba, Asanteni sana. Asanteni sana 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 wanasimba wote ambao mmeacha shughuli zenu, mmesafiri umbali mrefu, mmekuja kwenye tamasha lenu, mmekuja kwenye sikukuu yenu, mmekuja kwenye siku yenu, siku kubwa, siku bora, siku maarufu, siku ya Simba Day. Nyie ndio mmelifanya tamasha hili kuwa tamasha kubwa kweli kweli. Bila nyie tamasha hili lisingekuwa mahali kitu, lakini kwa sababu mpo ninyi wana Simba, ndiyo maana tamasha hili limekuwa tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira wa miguu barani Afrika. Nataka makofi mengi kwenu wana Simba kwa kufanikisha tamasha hili kuwa tamasha kubwa kweli kweli. Nataka makofi ya kutosha. Nataka tujipongeze wana Simba, nataka tusherehekee wana Simba, nataka tufurahi wana Simba. Hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day, hakuna kama Simba Day. Asanteni sana. Leo sio siku ya kuongea sana. Leo ni siku ya wanasimba kuzishuhudia mashine zao za msimu huu. Kila mmoja anataka kuliona striker refu kuliko goli, anaweka tu, anaweka tu, anaweka tu. Muda umefika kwenda kumtambulisha mmoja baada ya mmoja, lakini kwa dhati kabisa tuanze kwa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wetu wa Simba Sports Club ambao kwa usimamizi wao hodari wameifikisha Simba hapa na wameifikisha Simba Day hapa ilipo.
KM Online TV.